Matunda ya Blue Economy kupitia kwa serikali kuu ya Daktari William Samoei Ruto ikishirikiana na serikali ndogo ya gatuzi la Lamu ambayo inaongozwa na Issa Abdalla Timamy. Mimi kabla sijazungumza mwanzo, ningependa members of the County Assembly tuko nao hapa wasimame ili waonekanwe na Kenya ione kuwa huu mradi umekubaliwa na serikali ya Lamu County, sio na watu fulani. Niko na members, alafu nataka member area MCA wa hapa Honorable Njaga aje asalimie watu wake kidogo tu salamu, apongeze mradi, kisha tuendelee na process. Mheshimiwa Njaga, please, wewe ni area MCA, lazima tukutambue. Uwakilishi unaanza kwako ukipanda juu. Mimi nataka kuongea na Wakenya tena, kwa sababu mimi sasa nitaongea na Wakenya mpaka tufike mwaka 2027, na lazima niongee kwa sababu naona wale viongozi ambao wako huku ngazi za juu hawaongei shida ambazo kwamba rais wetu ameweza kututatulia kwa muda mfupi sana. Leo sisi kama watu wa Lamu County, Lamu inajulikana, samaki wote wanaoliwa Kenya hii ambao wametoka baharini na wanaosafirishwa nje ya hii nchi, samaki wa baharini 80% wametoka Lamu County. Lakini tangu Kenya kupata uhuru hatujaweza kupata muundo msingi wa project ambayo kwamba itaweza kuchunga maslahi ya wavuvi wetu na kukuza uzalishaji na uvuvi wa watu wetu. Wazee wamekwenda mbele za Mwenyezi Mungu, leo wakifufuliwa, wakija wakishuhudia haya, watakuwa na furaha ya hali ya juu kabisa. Waziri, tunakwambia shukurani, na zaidi shukurani peleka kwa rais wetu. Wakenya niwaambie hivi, kabla hatujaenda uchaguzi mwaka 2022 tulikuwa tukinunua dolari moja kwa shilingi 160 ya Kenya. Kwa muda miaka miwili leo tunanunua dolari moja kwa shilingi 130. Kupunguza dolari kwa shilingi 30, jamanini, si kitu rahisi. Mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara na wawekezaji kutoka nje, tunaleta pesa za kigeni. Dola kupunguzwa kwa shilingi 30 ni kazi kubwa sana, inataka ujuzi wa hali ya juu, inataka hikma ya hali ya juu ambayo imeweza kutumika na rais wetu na serikali yake kuweza kutupunguzia dola mpaka 128. Tuko na imani baada ya miaka miwili itafika mpaka kwa shilingi 100. Kitu cha pili, tulikuwa tukinunua mafuta petroli. Hili jengo hili leo waziri, likijengwa, kama petroli itakuwa ni shilingi 250 mahali tulipotoka, ipande ifike 300, hakuna mvuvi ataweza kwenda baharini. Lakini leo tulivyoenda kwa uchaguzi 2022, petroli tulikuwa tunanunua litari moja kwa shilingi 250. Leo tunanunua petroli litari moja kwa shilingi 170. Shilingi 70 Rais Ruto ameweza kuiteremsha. Yataka ujuzi, yataka hikma, yataka busara, yataka mambo mingi kufanyika ndio petroli iweze kushuka. Tuna tatu, niwaambie Wakenya, kabla kuenda kwa uchaguzi 2022 tulikuwa tukinunua unga shilingi 240 mpaka 260. Leo tunanunua unga shilingi 140. Jamanini, kisha kuna watu pande ile nyingine wanasema rais hafanyi kazi. Nikikumbuka hivi, huyu Kichego, sijui Kichago, yeye ndo alisema wameingia kwa serikali ikiwa hakuna kitu kwa store. Ni kweli ama ni urongo? Sasa hivi Rais Ruto anajaza mastore, anatujazia chakula, anatujazia pesa, anatujazia economy. Baada ya mwaka mmoja, mimi nawaambia hapa, utaona mambo vile itabadilika kwa hii nchi, na tutampigia kura 70%. Wacha wao wakae waropo. Shukurani kubwa sana. Juzi mimi niko na wazee watatu wameenda hospitali. Mmoja alipelekewa bili 325,000, si mambo ya kuambiwa. SHA imemlipia 270,000. Mimi ni shahidi nikiwa hapo. Juzi kuna mzee mmoja ameenda kufanya operation ya macho Mombasa, Na wakitaka popote niambie, nitakuletea. Hao wazee, mmoja ametuacha, wawili wako. Shilingi 140,000. SHA imelipa 120,000, waziri. Kuna mzee mwingine juzi ameenda kufanya matibabu ya goti Mombasa, bili ilikuja 190,000, SHA imelipa 155,000. Watu wanaongea tu porojo. Kama kuna matatizo ya system kwa kaunti zetu, tukaeni turekebisheni, lakini social health insurance ni kitu ambacho kwamba Ruto amekileta, tajiri anamsaidia ule maskini aliyoko chini. Mimi nakatwa pesa mingi mwisho wa mwezi kama spika, lakini sisi aendelee na kazi, na sisi tuko nyuma ya serikali yenu. Pale mahala mnatuhitaji, taimu mtakao kutuhitaji, tuko tayari kusimama na serikali ya William Samoei Ruto, na sasa ameshikana na baba wetu Raila Amolo Odinga, mambo yote ni fresh. Kwa hayo mengi, waziri, nipe ruhusa nimkaribishe county commissioner wetu kwa niaba ya administration yake na
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.